Mimi nakuhakikishia mzizi huu mmoja tu ukiutumia wewe, mzizi huu mmoja tu, pompolipo popo.
Kwa hiyo nataka kuniambia hata ule cheupe akija mambo ni
Nimekwambia hivi, ukienda tu pompolipo popo. Unajua maana pompolipo popo? Eh. Yaani hata shemeji mwenyewe.
Ehe.
Sikiliza, jiandae sasa hivi natoka. Naenda kwa Mama Hamida. Si unajua ndo muda huu. Wewe jiandae kesho kutwa.
Yaani wewe naye kwa masuala ya pombe ndugu yangu.
Ah, sasa utaishi bila hiyo?
Yaani una ushauri mzuri ila hapa.
Lakini wanaokunywaga ndo wanajua.
Ha.
Mbona hujaenda kuomba ushauri kwa wanaoweza? Una akili wewe.
Yaani rafiki yangu huyu bwana huyu. Yaani aachi vitu vyake. Ila kanishauri kitu cha maana. Si nitafanikiwa.
Mashaka mpenzi wangu, hivi unanioa lini? Alafu hebu acha kunywa pombe Mashaka, unanizalilisha huko mtaani kila siku, wewe ubanda na huyo kokwa. Kwa nini mpenzi wangu? Hebu acha pombe basi.
Asteria mpenzi wangu, naomba unisikilize. Sawa? Mimi nafahamu kwamba wewe unasema na ndugu zako na marafiki zako, lakini usijisahau wewe, mimi umenikuta nikiwa nakunywa pombe. Swala la kuacha pombe haliwi hivyo unavyofikiri wewe, ni jambo ambalo linaenda polepole, sio tu kwa haraka hivyo unavyofikiri wewe. Alafu mimi nakupenda, unachotakiwa kujua ni kwamba mimi wewe nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi wangu, nakupenda sana.
Mimi najua unanipenda, nitaacha sawa?
Twende nyumbani basi.
Nyumbani.
Neema,
Niambie.
nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia, si unajua wewe ndo pumzi yangu.
Ete.
Ndiyo.
Ah.
Yaani stori za leo zimenifurahisha. Sio nani alikupigia zile hadithi jamani? Ila kuna ile nyingine inatisha.
Bibi yangu amekuwa akinihadisia.
Bibi huyo? Nzuri sana.
Nikwambie kitu cheupe changu.
Niambie bibi.
Nyanyuka.
Oh, jamani mpenzi wangu.
Nyanyuka.
Mbona mimi nimefurahi hapa tena unani.
Jamani.
Haya, nimenyanyuka sasa.
Naomba mkono.
Mkono wangu?
Eh. Ah, cheupe wangu.
Niambie kipenzi changu. Jamani ni hicho tu kumbe.
Eh.
Ni yangu.
Ndio.
Jamani nzuri. Ah! Eh, umetoa wapi?
Nimenunua.
Mbona kama gharama hivi? Asante. Mwah. Nakupenda. Mwah, mwah, mwah.
Mr. Kimune,
Naam, karibuni sana Mashaka.
asante sana.
Ndio.
Hii miguu unayoiona hapa, tumekuja kwako na lengo la kuja hapa ni kwa ajili ya kwamba tunahitaji msaada wako.
Ana shida gani?
Huyu ndugu yangu unayemwona hapa ana tatizo kama lile ambalo nilikuwa nalo mimi kipindi kile.
Ndio. Oh, jongo hapandi mtungi.
Afadhali ya jongoa pale, yaani huyu ndio hamna kitu kabisa.
Ah,
Nakumbuka kipindi kile mimi kidogo ilikuwa nashtuka, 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 lakini huyu ndo hamna kitu kabisa.
anashtuka. Sasa bwana Mashaka, nikuondoe hofu. Mimi ndo Kimune, nadhani unifahamu. Na hili jina halijaja kwa bahati mbaya kwangu. Kwa hiyo hilo swala ni swala dogo sana, dogo mno. Kwa hiyo ndugu yako mtoe shaka, mwambie tatizo linaisha leo hii. Ataanza kutumia dawa. Umeelewa? Mambo yake yatakaa vizuri na familia yake itakaa sawa na ya kwake pamoja na mke wake. Hivyo basi, anaitwa nani ndugu yako?
Neema, hivi kwa nini hutaki kunielewa? Hebu naomba unielewe basi.
Sikiliza nikwambie, nimeshakwambia mimi ni mke wa mtu, naomba uniheshimu, lakini kuna unataka kunizalilisha au unataka kunivunjia ndoa yangu eh? Alafu unaniita huku, kwa mfano mwanaume wangu anapita au ndugu wa mwanaume wangu anapita hapa ananikuta huku, itakuwaje eh?
Neema, tambua mimi na wewe ni wapenzi. Kwa hiyo mimi kuondoka kidogo tu wa kijiji hiki, basi ndio umenisahau kabisa kweli?
Ulikuwa unataka mimi niendelee kudanga au nidange na wanaume wengine nisiolewe? Ulikuwa unategemea nini ulivyoniacha?
Mpenzi wangu, usinijibu hivyo. Sikiliza nikwambie, kiukweli mimi hapa siwezi kuwa mbali na wewe. Njoo basi baby, tukumbushie penzi letu la zamani eh? Baby, naomba basi.
Wewe samahani, ukome, nimeshakwambia. Unataka niongee mara ngapi? Nimekwambia mimi sihitaji, nimeolewa mke wa mtu. Alafu mmedanganyana na koko wako huko kunileta hapa ili uniconvince kuhusu mimi kurudiana na wewe. Kama sirudiani na yeye, nimeolewa. Upo? Kama mnatakana sana, labda mnapendana sana wewe na Kokwa, mwambie akutafutie huko Mabamedi vilabuni. Wapo madada poa kibao wanakufaa.
Neema, nimekuleta eneo hili ili kukukumbusha mapenzi yetu mimi na wewe jinsi yalivyokuwa yakinawiri Neema. Kwa hiyo umesahau kila kitu kuhusu eneo hili pamoja na mapenzi yangu kweli? Hebu kumbuka Neema, mimi ni yule yule Kajembe. Neema, usinifanyie hivyo.
Lakini mimi nimeolewa. Tafadhali nakuomba.
Neema.
Huyu anaitwa Juma Kibidu.
Ah,
Huyu ni Juma Kibidu.
kama unavyojua maradhi nayotibu mimi ni mengi sana. Kuna kaswende, kisonono, bawasiri, narudisha ndoa zilizopotea, kinga kwenye mashamba, mipele kuwashawasha mwilini, chango, mkuzo na kadhalika. Kwa hiyo swala lake ni dogo sana.
Mimi nakuamini. Na ndio maana kipindi ambacho ndugu yangu akutana na hilo tatizo nilikuwa nawaza sana, kwa sababu ni aibu. Niliposikia kwamba umekuja, sikuona sababu ya kuendelea kukaa, nikasema nimchukue ndugu yangu, miguu yetu yote tukanyage hapa kwako.
Ndio. Hilo limeisha.
Tuomba tusaidie, kwa sababu imekuwa ni aibu pale kijijini kwetu Lungo. Yaani kila sehemu pale anapopita huyu ndugu yangu anakodolewa macho, na kibaya zaidi sasa hii shida imeenda mpaka kwenye familia ya mke wake,
Aise?
kwa sababu rafiki yangu ana mke wake. Yaani familia ya mke wake imekuwa ikimsakama sana huyu rafiki yangu, anakosa mpaka amani. Huyu unavyomuona hapa, huyu alikuwa mnene, lakini sasa hivi amekonda, anapata stress. Kuna wakati fulani mpaka mimi silali usiku, naweza nikajua huyu jamaa anaweza kajiua, lakini maadamu tumekuja hapa kwako, mimi nakuamini ndugu yangu, kwa sababu sijamleta mahali ambapo Pana ubabaishaji, sababu ushanisaidia mimi. Hebu naomba tumsaidie na huyu ndugu yangu.
Haujakosea ndugu yangu. Sasa bila kupoteza muda, nadhani gharama zangu unazifahamu.
Si zile zile?
Hazijabadilika. Shilingi 10,000.
Haina shida ndugu yangu.
Sasa tusipoteze muda, niingie ndani nimchukulie mzizi aanze kutumia dawa.
Haina shida ndugu yangu.
Eh? Imekuwaje?
Yaani una akili kweli timamu kichwani? Eh? Una akili wewe kichwani? Na kuuliza Kokwa, una akili timamu kichwani? Eh? Na kuuliza mnitie ukajembe wako?
Neema, nimekuita, hii ni fursa. Eh? Usichezee fursa kama hii. Sasa wewe unang'ang'ania na yule Juma Kibidu wa nini? Eh? Au umepagana ile tumbo tumbo lake? Ile ni fefe tu. Achana naye. Kuwa na yule pale. Katibu Kajembe ni mtu wako wa muda mrefu sana. Alafu bado tunang'ang'ana na huyu Juma Kibidu. Anakupa nini? Zidi kudhalilika tu hapa kijijini. Na kitu ambacho ukijui, katika hiki kijiji cha Lungo hakuna mtu asiyejua kama mume wako Juma Kibidu hakuna popolipopopo.
Una uhakika na hilo? Eh? Umempima wewe? Kama ulikuwa hujui basi nikuelekeze hapa. Nikwambie uelewe kwenye kichwa chako hicho kibovu. Mume wangu mzima wa afya. Yuko nganga nganga. Unanielewa? Yuko lele lele, yuko vizuri kama hujui. Si unanielewa? Wewe aibu aibu, aibu unaipata wewe? Eh? Tena kuanzia leo Kokwa anakuambia ukome kama ulivyokoma. Alafu amekulipa shilingi ngapi? Ilikuwa zamani, sio sasa. Sasa hivi mimi ni mke wa mtu. Tafadhali tuheshimiane. Umenikera sana. Alafu umenikosea mno. Unaona rahisi rahisi, si ndio? Eh? Mimi ni mke wa mtu. Naomba tuheshimiane. Tena kuanzia leo ukome.
Karibu bwana.
Asante bwana.
Niambie unaendeleaje?
Bwana Kimuna, mimi nimekuja. Tangu unipe ule mzizi wako.
Ndio.
Yaani nilivyotumia, yaani mambo ndio yameenda kuharibika kabisa.
Unasema?
Yaani bora hata wakati sijatumia ule mzizi kidogo ilikuwa inashtuka shtuka, lakini nilivyotumia ndio kabisa mambo yameharibika.
Ngoja kwanza. Kwani wewe umetumiaje?
Si kama ulivyoniagiza.
Nataka unielezee ili kama nijue ulielewa.
Si kama ulivyoniagiza, basi uliniagiza mimi nitafune afu ninywe na maji ya moto.
Ulitumia moto kabisa maji?
Eh.
Umekosea ndugu yangu. Nilikwambia maji ya uvuguvugu. Na huo mzizi umetumiaje?
Mzizi nimetumia, nimetafuna wote. Yaani nimeutafuna wote.
Ndugu yangu, mbona unaharibu? Nilikwambia jioni pia urudi. Ina maana ilitakiwa urudi jioni uje uchukue, lakini sikukuona. Na pia nimesaidia watu wengi kwa mzizi huo. Mbona wao wamepona? Cha zaidi hata yule rafiki yako ambaye nimekuunganisha na mimi.
Nani Mashaka?
Yes, huyo huyo. Nimempa nusu. Unaona mpaka leo asumbui. Na ndio maana kapata moyo kukuleta kwangu. Sasa unanishangaza unavyosema wewe haushtuki wala haifanyi kazi yoyote. Mimi nakukatia tamaa. Sidhani kama utapona. Kama nimekupa mzizi wa mkwizi na bado unaona hali haijakaa sawa, wewe baba, kazi ndo basi tena. Kama una mwanamke bora umrudishe kwao.
Basi nisaidie. Nipe hata huo mwingine basi, nipe hata huo mwingine, ikiwa hata nikatafune. Nipe huo mwingine basi.
Mizizi yangu waga nina uhakika nayo. Yaani kwa hiyo shida uliokuwa nayo utadharaulika sana. Ni bora tu kumrudisha nyumbani mwanamke. Pole sana kaka. Yaani kama umeshindikana kwangu, da, nakusikitikia.
Naomba basi unitengenezee hata mmoja wa mwisho.
Uzuri wake sasa haupo tena kama zamani, thamani yake yeye haipo tena wa mitaani. Mtumba, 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 ah.
Wewe ndio Juma Kibido?
Mhm. Una shida gani?
Hakuna shida yoyote, ila ni vile tu jina lako limekuwa gumzo sana kwenye kijiji hiki cha Lungo.
Mtumba, ah, mtumba.
Ni hivi bro, huyu mwanamke ambaye unaishi naye wewe, tambua unaishi na mwanamke wa mtu.
Sikia kijana, katika hichi kijiji chote cha Lungo hichi watu wote nawafahamu, lakini sura yako sijawahi kuiona. Sasa huwaga sinaga tabia ya kubishana na watu ambao siwafahamu. Hunijui, sikujui. Fanya mambo yako.
Ni hivi bro, huyo mwanamke unaishi naye huyo, tambua unaishi na mwanamke wa mtu. Mimi huyo mwanamke hawezi kuniacha hata kidogo.
Uzuri wake sasa haupo tena kama zamani, thamani yake yeye haipo tena wa mitaani. Mtumba, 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 ah.
Karibu dada Neema.
Asante Dr. Kingu.
Mm,
Samahani kwa usumbufu, maana nimekufuata mpaka nyumbani, nilikuwa na shida kidogo.
naam, usijali, kuwa na amani tu.
Mimi bwana, nina mume wangu ana tatizo.
Eh, okay.
Kiukweli mwili wake hauitikii kabisa.
Kikubwa tu unachotakiwa ukifanya ni kuja na mwenzako ili tuweze kupata vipimo. Tukishapata vipimo tu na tukajua ugonjwa wako unahitaji nini, unahitaji tiba gani, basi tunaanza kwa vipimo mara moja, kwa sababu tunaweza tukasema ni shemeji, wewe bado hatuna majibu hapo katikati. Lazima tupate vipimo pande mbili zote, kwako na kwake, kisha ndo tuangalie kwamba tatizo lipo wapi, ili tuweze kuanzia hapo. Sawa Neema?
Sawa, nilipata changamoto nikapitia magumu sana, lakini nikaja kujua hilo, nikaona ngoja nije nikwambie dokta, wewe utanisaidia.
Eh, eh, eh. Ni mwanamke wa pekee sana sana sana, kwa sababu wangekuwa ni wanawake wengine, ungeweza kutoka nje ya ndoa na kumfedhehesha mume wako namba kumweka katika mazingira ambayo sio mazuri katika jamii. Unaweza ukawa malaya, ukafanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi, lakini wewe umetunza heshima ya ndoa yako na umeamua kupambana ili ndoa yako irudi. Ni jambo jema sana, tukupongeze kwa sababu ni wanawake wachache katika dunia hii wanaweza kuambatana na mume wake ili kwenda kutetea ndoa yao. Lakini ingekuwa ni mwingine, basi mambo yangeharibika, lakini kwa wewe na inabidi sasa katika kijiji chetu hichi tuchukue mfano kupitia kwako, ili na wengine nao wajifunze. Sio kwamba mume wako amepata matatizo hayo basi ndio unakuwa ni fursa kwako ya kwenda kuendekeza mambo mengine mabaya ambayo hayafai katika jamii. Umekuwa ni mwanamke wa pekee katika kijiji cha Lungo ambacho umeonesha heshima kubwa ndani ya kijiji chetu cha Lungo kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza akaleta mambo ambayo mume wake akawa katika tofauti, basi yeye akarukaruka njia. Nasema kwamba Umebarikiwa mama kwa uvumilivu.
Asante Dr. King.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa maneno yako.
Basi mama, usiwe na mashaka, wewe nenda kaongea na mwenzio, mje niwape nichukue vipimo, nitajua tu jinsi gani ya kuwatibu na tutaanza tu matibabu kwa haraka.
Nashukuru sana dokta.
Haya, usiwe na shaka.
Haya, asante.
Karibu sana eh?
Haya.
Karibu sana. Msalimie bwana mzee, mwambie awe na amani, atapona.
Huyo.
Asante dokta.
Haya.
Mauzauza kwenye kijiji, huku watu wamevurugwa